Katika umri mdogo ni tatizo linalozidi kuongezeka nchini Tanzania, hususan katika maeneo ya vijijini kama vile Iringa. Tatizo hili lina athari kubwa kwa afya ya vijana, familia zao na jamii kwa ujumla. Katika makala hii tutaangazia sababu za tatizo hili pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kukabiliana nalo, ikiwemo mradi wa Sauti ya Vijana unaotekelezwa na WGNRR Umati Tanzania chini ya ufadhili wa shirika la Amplify Change wenye lengo la kutoa elimu ya afya ya uzazi, maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana wenye umri wa miaka 10 mpaka 14. Zipo sababu zinazopelekea vijana kupata mimba hizi katika muda usio sahihi. Kwa mujibu wa afisa ustawi wa jamii mkoa wa Iringa Martin Chua, anasema mwaka 2019 mkoa huo ulikuwa na mimba ya 3,000 kwa mwaka na ulishika nafasi ya kwanza kitaifa. Huku mwaka 2023 mimba zimepungua mpaka 800 kwa mwaka, ambapo ni sawa na punguzo la 8% ya kasi ya mimba katika umri mdogo, huku mkoa wa Iringa ukishika nafasi ya 21. Kutokana na tatizo hili la mimba katika umri mdogo, nalazimika kufunga safari kufika katika kijiji cha Mtitu kilichopo tarafa ya Mazombe, wilaya ya Kilolo, kwa lengo la kuzungumza na moja kati ya mabinti wahanga wa mimba katika umri mdogo. Na hapa Neema Obadia ananieleza namna alivyopata ujauzito huo.
Nilipopata mimba nikaa na mtoto
Mtoto ulimpata ukiwa na umri gani?
miaka 17. Hapo nilipokuwa na mtoto nimekaa kutana na kijana mmoja. Akaniambia, dada, naomba samahani, simama. Nikasimama, akaniambia hivi, dada samahani, una mtoto? Ndio. Unatumia uzazi wa mpango? Nikasema hapana, bado. Bado dada, nakuomba nenda katika kituo cha afya waambie wakusaidia uzazi wa mpango. Kwanza hebu tuende kwanza nyumbani. Akaniandikia gazeti, akaniambia nenda kituo cha afya, kumkuta nesi yoyote tu mpe.
Natamani kufahamu kwamba wakati umepata ujauzito katika umri wa miaka 17, jamii iliyokuzunguka ilikuchukulia vipi?
Wengine walikuwa wanasema sana, kwa nini upo hivyo na bado mtoto mdogo? Wengine wananishauri, sawa upo hivyo, lakini ukiona umekuza huyo mtoto tulia kwanza.
Suala la kurudi shuleni kwa akili yako likoje?
Nilikuwa natamani kwamba nirudi shule, wanitafutie shule niendelee kusoma na mimi nijifunze kama kushona, kama ufundi.
Ushauri wako kwa vijana ambao wako katika ngazi ya elimu sasa hivi, wako mashuleni, unawashauri nini ili wasipitie unachokipitia wewe?
Naomba niwashauri ya kwamba kwa saizi wasome, wasikilize mwalimu kila anachokiongea, na wazazi nyumbani, mzazi akiongea hiki amsikilize.
Suala la elimu kwa wasichana hasa baada ya kufikisha umri wa rika balehe limekuwa tatizo kubwa kwa baadhi ya wakazi wengi, hali inayosababisha kupata mimba katika umri mdogo, huku wazazi wakijiweka mbali katika hili. Sara ni binti anaeleza madhila ya kupata mimba katika umri mdogo, huku akitaja sababu zilizopelekea yeye kupata ujauzito huo.
Nilikuwa na miaka 17 na sababu haswa ilikuwa kwanza katika jamii yetu kulikuwa kuna elimu ndogo sana ya maswala ya afya ya uzazi. Jamii yetu ilikuwa haijapata namna gani ya kukaa na mabinti zao nyumbani kuwaeleza ukweli namna gani wa kuepukana na hayo maswala. Umeona, lakini kitu kingine pia ilikuwa ni maswala ya ujana. Nadhani haswa ilikuwa ni elimu na jamii zetu zilikuwa haziamini sana kukaa na binti kuongea naye maswala sijui wanaume epuka sijui hivi na hivi, ukishakuwa umefikia kile kipindi cha balehe. Wazazi walikuwa wanashindwa sana kuzungumza na sisi mabinti. Kwa hiyo tulijikuta tu tumeingia huko, lakini kwa sasa mimi najua namna gani ya kuishi na watoto wangu kwa sababu nitamwambia tu ukweli binti yangu kwamba akifikia stage ile lazima nikae naye chini ili nimwelekeze kwamba kuna 1 2 3 anatakiwa kuepukana ili aepuke mimba za utotoni.
Wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wameelezwa kuwa moja kati ya visababishi vikubwa vya ujauzito katika umri mdogo kutokana na kushindwa kuzungumza na vijana wao hasa katika kipindi cha balehe. Mama mzazi wa Frida Bahati aliyepata ujauzito katika umri mdogo anaeleza ugumu alioupata aidha kwa kujua ama kutokujua, ikichangiwa na hofu ya kutoa elimu kwa binti yake.
Changamoto ambayo mimi imenipelekea labda watoto wangu kufika mahali ambapo wamepata hii changamoto ya kupata ujauzito, nafikiri ni kwa sababu ya kutokujua kwamba mtoto wangu amepevuka wakati gani. Na kwa sababu ya umri au tabia ya mtu ilinipelekea kutokuambia vitu vigumu hivi wakati wakiwa bado wadogo, nikiona kama vile nitakuwa ndo nawaamshia hisia ya maamuzi magumu katikati ya wakiwa shuleni. Kumbe ni mimi kuchelewa. Laiti ningejua ningeanza mapema, lakini kwa sababu ya imani yangu ya dini ilinipelekea kuona nikianza mapema kuambia kuwapa tahadhari ya kwamba kujikinga, naona kama ninawaamsha waanze kufanya vitu viovu nje ya muda wa umri wao.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Afya imefanya jitihada za kuhakikisha wasichana wenye umri mdogo wanaepukana na mimba katika umri mdogo. Pamoja na elimu inayotolewa, bado kumekuwa na changamoto katika mapokeo ya vijana wenye umri mdogo, hali inayoleta ugumu wa utoaji wa elimu katika maeneo yao. Kutokana na ukubwa wa tatizo hili, kuna mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile mradi wa Sauti ya Vijana, ambapo wamekuja na waelimisha rika kupitia mradi huu kwa lengo la kupunguza kasi ya mimba katika umri mdogo, kama ambavyo mratibu wa mradi wa Sauti ya Vijana kutoka taasisi ya Ilula Orphan Program, Belina Mhanga kutoka Sauti ya Vijana anatueleza hapa namna wanavyotoa elimu na mapokeo ya vijana walio wengi.
Jina naitwa Belina Chazi Muhanga. Mimi ni coordinator wa mradi wa Sauti ya Vijana naifanya chini ya shirika la Ilula Orphan Program, yani IOP, ambalo liko Ilula. Mradi ulivyokuja, tulivyoanza kutembelea mashuleni kufundisha, tumetengeneza clubs nyingi kwa mashuleni ambazo hizo club peer educator wenyewe wao tuseme wanawapika wale vijana huko mashuleni waweze kuwa imara zaidi, waweze kuwafundisha vijana wenzao kuhusu masuala ya afya ya uzazi. Na peer educator wanafundisha kutokana na umri. Mtoto wa miaka 10 hawezi kufundisha elimu ya mtu mwenye miaka 19. Kwa hiyo wanafundisha kutokana na umri. Lakini pia tumefanya vitu vingine mbalimbali ikiwemo ni kufanya utetezi au tunasema uchechemuzi. Hii mara nyingi watu tunakaa na viongozi kwenye kutokana na ngazi husika. Kwa mfano kwenye masuala ya afya tunakaa nao, kama ni masuala ya tunajua hii ni masuala ya sheria, tunakaa na viongozi wanaohusiana na mambo ya sheria, hasa sana kwenye mambo ya afya, ili tufanye tuweze kutetea yale masuala yanayohusiana na mambo ya afya uzazi kwa vijana. Kwa mfano, tulikuwa tunatamani vijana wapate sehemu maalum ya kuweza kuhudumiwa pale hospitalini. Akifika asiweze kuonana na mzazi wake au na yaani kuna kakona ambako kijana moja kwa moja anapita kwenda kule kufanyaje kupata ile huduma. Tumeshafikia wazazi kupitia mabonanza ambayo tunafanya mara mbili hata kwa muhula, ambao huwa yanakutanisha watu wote katika kijiji.
Ndio.
Tunachagua kijiji, tunafanya bonanza. Hiyo elimu ya afya uzazi inatolewa kwa watu wote ikiwemo wazazi.
Licha ya serikali kutumia njia za waelimisha rika kupitia Wizara ya Afya, bado inaona kuna haja ya kushirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa lengo la kutokomeza mimba katika umri mdogo. Shirika la SOS Children ni moja ya mashirika yanayofanya kazi mkoani Iringa na nchini Tanzania kwa ujumla, ambapo kupitia mradi wake wa kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu wamejikita kusaidia mabinti wanaopata ujauzito, kama anavyoeleza hapa Benson Rwakatare anaelezea kazi wanazozifanya.
Sisi kama wadau kwa kushirikiana na serikali tunajitahidi kuweka juhudi ili kuweza kuweka kidogo kurahisisha kidogo mambo. Wakati tunaanza tulifanya kazi na katika kata 19 za mkoa wa Iringa. Tukafanya kazi na sekondari 19 na tukafanya kazi na mabinti 600 katika kata hizo nilizozisema kwa maana ya mkoa. Na kulikuwa na shida kubwa sana. Kwa kuna shida ya kujitambua.
Lakini namna gani vijana wanaweza communicate, wanaweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya haki zao za afya ya uzazi. Na wakati tunaanza tulikuwa tunasajili mabinti, lengo ilikuwa tufikie mabinti 600 waliopata ujauzito katika umri mdogo. Lakini katika kuwatambua mabinti wale tulipata zaidi ya mabinti 600. Tumeweza kuwasapoti vijana kurudi shuleni. Swala la masomo kuna alternative, kuna vitu viwili. Kuna alternative education na kuna ile formal education ambayo anarudi shuleni moja kwa moja. Wapo ambao tumewasupport na wapo mashuleni sasa hivi wanaendelea. Na of course wakati mwingine hatuna fund ya kumsupport moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anavihitaji vya kumsaidia yeye shuleni. Vitu hivyo sisi tunaona vipo, tuna capacity ya kuweza kuprovide vile vitu, tuna provide.
Juhudi zote hizi zinafanywa na serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yananipa nafasi ya kuzungumza na afisa ustawi wa jamii mkoa wa Iringa Martin Chua, na hapa ananipa hali halisi ya miaka 5 iliyopita ukilinganisha na sasa, hasa na tatizo la mimba katika umri mdogo.
Kwa mkoa wa Iringa peke yake mwaka 2021 taarifa zinaonyesha kwamba kulikuwa na wasichana 3,000 waliopata ujauzito kipindi hicho. Ndio tukaanza harakati sasa kuanza kufundisha. Nakumbuka tulianza harakati hizi za kufanya child protection mwaka 2012. Tukaanza kuja tukashona watu wa UNICEF wakatusaidia sana. Hali ilikuwa mbaya kweli kwenye ukatili dhidi ya watoto. Ukatili ulikuwa unaongozwa na ukatili wa kingono. Na ukatili wa kingono ndio ulikuwa unapelekea mimba kupatikana za umri mdogo. Lakini tukaendea hivyo, zilikuwa nyingi zaidi ya 3,000. Mpaka mwaka 2021 tukafanya tathmini ya miradi yetu tuliyofanya yote. Tukagundua tuna watoto bado 3,000 walipata ujauzito. Tukaanza kutoa elimu kwenye kila kata kupitia zile kamati za ulinzi na usalama wa mtoto na mwanamke ngazi ya kata na vijiji. Kwa hiyo wananchi wakaanza kuelimika taratibu, huku tukiendelea tukiwa sheria, tukiwajibisha wale waliovunja sheria kudhulumu haki za mtoto. Na matokeo yamepungua sasa hivi. Sasa tunazungumzia watoto 890 kutoka 3,000 mwaka 2021.
Chua anaendelea kueleza juhudi ambazo serikali imezifanya kuhakikisha idadi kubwa ya mabinti wanaopata ujauzito wakiwa shuleni inapungua.
Hili serikali inafanyia kazi sana. Nadhani umeshaona shule zinazozinduliwa sasa hivi. Hospitali zinavyojengwa zilivyo nyingi sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi sio rahisi mtoto atembee kilomita 5 mpaka 10 kabla hajakuta shule ya msingi au sekondari. Sio rahisi sana. Kwa hiyo hili serikali imefanya bidii na imepunguza sana kwenye eneo hili mtoto kukutana na hatari huko njiani na watu ambao watafanya uhalifu. Kwa hiyo eneo hili tumeshajitahidi sana kuelimisha, lakini pia wananchi washirikiane na serikali kujenga shule maeneo ya karibu, kuboresha ile miundombinu ya watoto, lakini kule watoto wanakosoma pia kuwe na madarasa maalumu ya watoto wa kike kuzungumza mambo yao. Lakini pia tumeenda mbali kwenye elimu hii ya malezi na sayansi ya malezi na makuzi ya mtoto. Kupitia mwongozo wa Wizara ya Elimu pia tumefundisha walimu wanaitwa walimu wa malezi na unasihi shuleni. Kila shule ya msingi na sekondari wana huyo mwalimu wa kike na wa kiume anayefundisha, anayeongea na watoto kuhusu unasihi na ni mwalimu wa malezi na makuzi ya mtoto. Kwa hiyo kazi yake yule mwalimu ni kuwajenga watoto kwenye sayansi hii sasa, kwamba makuzi maana yake ni nini, mabadiliko ya miili yao maana yake ni nini. Mtoto akipata changamoto kwenye mtaa wake, akienda kwenye kule kwa mwalimu, aenda kumhadisia kule nyumbani nimefanyiwa hivi, mwalimu anampa unasihi yule mtoto, anakuwa rafiki yake wa kumwambia mambo hayo. Kwa hiyo mwalimu anakuwa ni msaada mkubwa wa kulea yule mtoto asiingie kwenye tabia hatarishi.
Ikumbukwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa tamko la kuwarudisha shuleni watoto wa kike wote waliopata ujauzito katika umri mdogo kwa lengo la kutoa nafasi kwa mabinti wengi waliopata ujauzito kutimiza ndoto zao.
Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, utoro, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba huruhusiwi kwenda kuendelea na masomo, lakini wale waliodondoka la saba, tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana, kwa bahati mbaya wakati wa mtihani, mtihani ni mtihani, hawakufanya vizuri, lakini baada ya kukaa nje wamejutia, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani.
Kutokana na yote hayo uliyoyaona na kuyasikia kupitia serikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wazazi, mabinti na jamii kwa ujumla, utagundua kuwa licha ya mapambano ya serikali katika kuhakikisha mabinti wanaepukana na ujauzito katika umri mdogo, bado kuna changamoto kama vile ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi, mawasiliano duni nyumbani, mila na tamaduni, umaskini pamoja na upatikanaji wa huduma za afya. Kupitia hilo, serikali ikaamua kuweka jitihada na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Ikihusisha kampeni za elimu, mafunzo kwa wazazi, walimu na kuongeza utoaji wa elimu, huduma za afya ya uzazi, kuweka sheria na sera za kudhibiti mimba katika umri mdogo. Niliyekuandalia makala hii, langu jina naitwa Saum bin Saidi. Mpaka wakati mwingine.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty, ya tatu hotel management, ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.